Shalom, shalom. Mimi naitwa Nabii Namba 7 wa huduma Neno na Maombi iliyoko Kibaoni Ngaramtoni Arusha. Ni huduma inayoinukia kwa kasi kanda kaskazini. Ninakukaribisha kwenye kongamano kubwa la Nani Wewe. Kongamano hilo la Nani Wewe. Nani Wewe? Who are you? Who are you from me? Who are you from me? Nani wewe mbele yangu? Nani wewe mbele yangu? Nani wewe unasimama mbele ya Zerubabeli? Na kukaribisha kongamano kubwa. Mungu amenipa neema ya kuandaa kongamano kubwa la maombi ya vita, ya kutaka kujua ni nani anayesimama, nini kinachosimama juu ya biashara, mbele ya biashara, mbele ya afya, mbele ya elimu ya watoto, mbele ya ndoa, mbele ya chochote ambacho unafanya. Who are you from me? Nataka tushiriki maombi ambayo itakuwa ni kongamano zuri sana lenye nguvu na upenyo wa hali ya juu sana katika kila eneo, kwa sababu ni kongamano la kuondoa chochote ambacho kinasimama mbele ya mtu. Na Mungu mwenyewe kabisa hapa anafunua kwa kupitia Zekaria nabii kwamba wewe ni nani unasimama mbele ya Zerubabeli? Nani unasimama mbele ya Zerubabeli? Uwe mlima mrefu, uwe kilima, uwe tembo, uwe nani, uwe nani, uwe mchawi, uwe umaskini, uwe laana, uwe mkosi, uwe ni nani unasimama mbele ya Zerubabeli? Hilo mbele ya Zerubabeli, mbele ya nani? Mbele ya mtu fulani, mbele ya mwanafunzi fulani, mbele ya huduma fulani, mbele ya hali fulani ya kiuchumi. Nani anayesimama ili usiweze kutoboa? Kwa hiyo tutakuwa na kongamano, itaanza, itakuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni siku tatu ambayo tunaanza saa 9, siku ya Ijumaa saa 9, Jumamosi saa 9 na Jumapili kuanzia saa 4. Ni siku tatu tu ya maombi ya wewe nani? Who are you? Kongamano la we nani? Kongamano la nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Na mimi nimeomba haya maombi nikaona Mungu akifanya kuondoa yule ambaye yuko mbele yangu. Kwa hiyo sasa nina upenyo. Tutakuwa na mafuta ambaye nasema unasimama mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Wewe mlima mrefu unasimama mbele ya Zerubabeli, mlima mrefu unasimama mbele ya Zerubabeli, ugonjwa ambao hauna dawa, magonjwa sugu unasimama mbele ya mtu wa Mungu, mashetani yanasimama mbele ya mtu wa Mungu, majini yanasimama mbele ya mtu wa Mungu kwa majina yao, kuzimu inasimama mbele ya Mungu, inayejiinua, elimu inayejiinua juu ya mtu wa Mungu. We nani? Utakuwa nchi tambarare kwenye hilo kongamano, utakuwa nchi tambarare, utakuwa na afya njema, utakuwa na baraka tele, hakuna kizuio tena. Mungu akaniambia niombee mafuta, nimeombea na bado anaendelea kuiombewa kwa ajili ya kutumia kwenye hilo kongamano. Mafuta ambayo inasema sasa ni tambarare, sasa ni tambarare, sasa ni tambarare, sasa ni tambarare. Kwa hiyo kuna mafuta haya tunakuwa nayo, Mungu ametupa, sasa ni tambarare. Mafuta haya sasa ni tambarare kwenye hili kongamano, na itaendelea kutumika, na hata kabla kongamano na baada ya kongamano itakuwa inapatikana ya mafuta ambaye Mungu amenipa niombee, nikainenea kwa muda mrefu kwa ajili ya kuondoa hali yoyote ambayo inakuzuia usiweze kwenda kufika kwenye malengo yako. We nani mbele ya Zerubabeli? We nani mbele ya Maria, mbele ya Jennifer, mbele ya Lucy, mbele ya Johnny, mbele ya Geoffrey, mbele ya Frenki? We nani mbele ya huduma, mbele ya biashara, mbele ya mgodi wangu, mbele ya chochote ambacho unafanya, mbele ya elimu? Nani wewe? Mbele ya mume wangu, mbele ya mke wangu, we ni nani unayesimama alafu kunikandia? Nani unayenisimamia kunikandia mbele yangu? Who are you? Tunataka kujua. Ni maombi ya vita. Ni maombi ya vita makali sana, na upako wa kinabii itakuwa ikifunua kwamba nani ambaye anakutesa, nani ambaye anasimama, nani ambaye anasimama. Mungu atakuwa akinifunulia, maana mimi ni nabii. Fuatilia YouTube Nabii Namba 7, fuatilia Facebook Nabii Namba 7, andika tu Nabii Namba 7 Instagram, utaona maajabu ya kila aina. Mungu akubariki sana.